Sasa mjambo. Yeah, ni kitambo. Anyway, nimewatamani. It's long time. Ni kitambo, ni kitambo, ni kitambo, lakini nilikuwa nataka niongelelea kuhusu hii story ya Meta Earn. Meta Earn watu wengi hawaelewi inafanya nini, but nataka niwapatie siri. It's just simple, eh? Na it's a true story kwa sababu watu wengi wanasema ni scam. It's not a scam. Hii iko real. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nimejaribu. Wajua mimi huwa ni msabasi. Ni lazima nijaribu kitu kwanza ndo niweze kukisambaza, kwa sababu ikiniangukia ama ikiniharibikia na nikiweka mbele ya watu na venye niko na followers wengi, itakuwa ni aibu kwangu. Meta Earn. Una activate account yako na 550. Ni sawa. Ukiactivate account yako na 550, unakuwa activated. So deal ya hii kitu ni nini na kupata pesa kwake ni wapi, ama pesa inatokezea na wapi? Kuna vile ambavyo hi kuna vile ambavyo mtakuwa mnapokea, kuna ni timetable, yeah, iko kwenye hizo links, eh. So the thing is, mnaweza kufanya nini? Kwanza ukikaribisha mtu mmoja, wewe kama mtu mwenye ambao umepeana link, ukipeana mtu mmoja unapata 300. 300 ya Kenya, 300 shillings. The time una invite mtu na huyo mtu activate account yake, pesa yako ishaingia. How simple is that? Unaona? Watu wanachukua pesa, nyinyi muona mko hapo mnasema ati ha, it's a scam, it's a scam. It's not a scam. Hakuna mtu ataweza kuwaeleza ni nini ambacho kinaendelea kule, but watu wanatengeza pesa. Na mtu ataogopa kutoa ile 550 kwa sababu pengine utaogopa kusambaza hii kitu kwa marafiki zako. Kuwa na watu ambao unawatrust, ambao mnaweza kugrow pamoja. Hii ni kama biashara but hutabeba mizigo. Unaona, hubebi mizigo ati ya kwamba ni kama gunia. Watu wengi wanataka wakuone pale pale barabarani umebeba magunia, unauza tomato nini na nini, vitu kama hizo. Hii ni kitu ambacho mimi na wewe napata faida, na mtu mwingine naye pia anapata faida, na mtu mwingine naye anapata faida. Sasa niambie, umeinvite watu 10 na kila mtu umepata shilingi 300 plus ukishafika usha invite watu wale watu 10, pia kuna level 1, kuna level 2, level 2 na level 3. Level 1, yule mtu ambao ulimuinvite akiinvite watu wengine, wewe unapata 150. In between ushapokea kwake na umepokea tena kwake mara mbili, mara ya pili kwa yule mwingine. Unaona utamu wenye uko hapo mahali, lakini watu hawaelewi. Pana utamu hapo, lakini watu hawaelewi. Utamu wake ni kwamba ni uwe uko na marafiki umewatrust, umewaingiza pale mahali, wameactivate akaunti zao, na ile pesa inaingia kule kwa hiyo kampani ya Meta, inaingia 200 tu peke yake. It's 350 na 550, si ndio? 300 ni yako, wamekuwekea wewe kwa akaunti yako ya M-Pesa, unachukua direct to M-Pesa. Direct to M-Pesa. Ikishafika 550, maximum ya withdraw ni kuanzia 550, unaweza kuanza withdraw pesa yako, ama unaweza kungoja pesa yako ikafika hata kama ni 1000. Ikishafika 1000, how are you? Ikishafika kama ni 1000 unachukua, hakuna pesa ingine inaenda kwa mtu mwingine, hiyo pesa inakuja kwako. Lakini wale watu wamechukua pesa ngapi? Tuseme ni 100 na ni 250 peke yake ndio watakuwa wamechukua, lakini ile 300 imeingia kwa akaunti yako, itakuwa imejiactivate pale. Alafu pia every weekly kuna vitu vimewekwa kama video za TikTok, kuna video ya nini ya YouTube moja moja. Haya, kuna tasks, kuna previous, sijui ni trivia. Ikiwa kuna trivia, pengine kuna kama memes, vitu zinaitwa kama memes, matani, methali, vitu kama hizo. Hapo unaweka hapo na una earn pesa yako inaingia kwa akaunti yako.
Kuna kuclick ads. Usha click ads, pesa yako inaingia kwa akaunti yako. Yaani pesa inaingia in between, pesa yako inaingia rahisi yani. Shida ni kuinvite watu. Watu wanaona wanakoniwa na ili hali wengine wanasaidiwa. Mtu ako pale nje ako na 500 lakini analala njaa. Na ikiwa pengine uko hapo, ikiwa uko hapo na uko na marafiki ambao pengine mnaweza kuingia kama watu watano hivi, unaingiza marafiki zako wawili watatu, ushaingiza mia yako 1000 tena yako hapo. Yani very easy. Bora tu ile rafiki yako asha activate akaunti yake, pia naye amelipa kule. Pesa ambayo inachukuliwa kwa hiyo Meta Earn inaingizwa kwa akaunti zao ni 250. Ile 300 iliyokuwa imebaki inaingizwa kwako. Wachana ndawatumania tu, nitatumana etwaje? Nitaweka na yangu. Yangu nimepata kuinvite watu wawili. So watu wawili nimepata 600. Plus zile video nilikuwa nimeona, nimeangalia, nilikuwa nimepata 20, but kwa vile mimi huwa niko busy na kazi, sikuweza kuendelea. Tumeelewana? So kama uko hapo kando na uko willing kuingia kwa hii Meta, mimi nitaweka link yangu hapo, na uko na mia yako tano na hamsini, you are good to go. Uko na marafiki zako wawili watatu, hata familia unaweza kuinvite familia na hiyo clan ikaendelea hivyo. Yaani mnapata pesa in between nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Haujaifanyia kazi hiyo pesa, hujasumbuka. Hii ni Meta Earn Agency. Meta Earn Agency kuna vitu vingi kule, kuna affiliates, kuna unaweza kuuza products, lakini sasa hii sisi hatuuzi product, ama mtu yeyote yule hauzi product. Unaona? Kwako ni kuinvite watu. Tuseme unauza link yako na link yako ni imekuwa connected na wale wa Kongo pia wenye ambao mtakuwa mnahitaji kuingia pia, nitajaribu kuulizia mta activate vipi. It's a very simple thing, lakini inaitengezea watu pesa huku nje. Watu wamechanuka siku hizi online, TikTok, inaitwaje, online ndo zinafanya kazi, ndo ziko na pesa. Hata ukiona mtu ako na laptop yake hapo, usione kambe wanafanya kazi kubwa nje. Kazi wanafanya ni hizi ndogo ndogo, hizi ndogo ndogo huku online, hapa na pale wanaingiza pesa, hapa na pale wanaingiza pesa. Nyinyi mko huku mnasoroteka, mnateseka, mnahangaika, na vitu simple viko pale pale. It's not like na wasukuma muingie, but fikiria, umekaribisha mtu mmoja kwa akaunti yako, umeingiza 300. Tumesikia, tumeelewana? Umekaribisha mtu mwingine amekubali kuingia na akaunti yako na nini link yako, umeingiza tena 300, hiyo ni 600. Okay, unaweza kufanya practicals basi. Ukafanya nini? Oh, naumwa. Unaweza kufanya example ya withdraw hiyo pesa. Hiyo pesa inaenda direct kwa M-Pesa yako, na wahakikishia mimi siongeangi vitu ambavyo ni vya mabangi. Hakuna siku nitaongea kitu ni cha mabangi. Naongea kitu ambacho najua kitakusaidia wewe pale nje. Kitakusaidia 100% sure. Na ikiwa haikukusaidia ukuje unidai, mimi nitakulipa hiyo pesa. 500 ni nini? Nitakupa hiyo pesa. Ona, nitakuregeshea hiyo 500. Ukiactivate na account yangu, alafu not unless ukatae kuinvite watu. Lakini kama utakuwa umeinvite watu na pesa haukupata, watu wawili watatu na pesa hukupata, come to me, nitakuregeshea hiyo pesa. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda. Mchezo ni Meta Earn. Tafuta marafiki, join, alafu uone venye kutaenda. Very simple.